Wanawake wote hii dunia yafaa wavae t-shirt ambazo zimechorwa mabwana zao. Yaani kama umeoleka kwa mtu fulani, picha yake ikuwe kwa t-shirt. Ukitoka nje, yafaa uvae hiyo t-shirt. Ukitembea bila hiyo t-shirt yenye imechorwa picha ya bwanako na jina yake hapo hivyo na namba ya simu in case una misbehave, yafaa ukuwe unashikwa, unawekwa ndani. Hii maneno tu ya wanawake kuvaa nguo ambazo zingine zinaonyesha uchi wao, mwingine sijui anavaa katumbo cut, mwingine sijui anavaa biker. Yaani siku hizi hadi mmeanza kutembea na biker. Hiyo maneno yafaa ikome kabisa. Yafaa mwanamke avae kama wale watu wa Prophet War, nguo inafunika kuanzia juu hadi chini. Na hata hii maneno sijui tunaenda kuunda makucha, sijui hiyo maneno haifai kabisa. Yafaa tu mwanamke avae vizuri, t-shirt yenye imechorwa bwana yake, namba ya simu, na usiwahi tembea bila hiyo kabisa kabisa. Na in case wakikuona na mwanaume mwingine, yafaa wapigie bwana yako simu wamuulize, "Hey, wewe ndio umeruhusu mke wako kutembea na mwanaume mwingine ama ni kiherehere tu?" Na akisema hata hajakuruhusu ama hajaruhusu mke wake kutembea na mwanaume mwingine, yafaa huyo mwanamke ashikwe, awekwe ndani.